Mwaka huu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ataoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu, tumeuona msanii wetu mkubwa namba moja Tanzania hajaoa, namzungumzia Simba. Bwana, mwezi mtukufu ndio huu na leo ndio tunaanza siku ya kwanza. Kwamba vipi hapa tulipigwa manager na msanii wetu Platnumz Simba.
Unajua Dingano Mtumbadi au Dingano Gengeng, kila siku ninavyozungumza mnatakiwa hizo clip muzihifadhi. Sawa sawa? Mnatakiwa clip muzihifadhi. Umeelewa? Nilishazungumza long time ago tulivyoahidiwa ndege, nilishazungumza. Tulivyoahidiwa helicopter, nilishazungumza. Sawa bana? Tulivyoahidiwa Maybach, tulishazungumza kama ile ya anaendesha Chief Godlove. Au sio bana? Na kuna cyber nini? Cyber truck, sijui cyber nini mnasema? Wazungu wasema cyber nini? Cyber truck ile gari lipo mabox ile. Si ndio bana? Kimya, au sio bana? Akatuongopea kwamba atamuoa Zari. Kimya. Akatuongopea kwamba atamuoa Tanasha mpaka alimpeleka Mlimani City na kumvesha pete, unakumbuka? Na gari juu akampa. Kimya, au sio bana? Kwa hiyo haya, leo hii kabla mwezi mtukufu alisema kwamba ataoa ili aingie mwezi ikiwa ipo kwenye ndoa, yaani awe msafi, you know what I'm saying? Na kama angeoa basi ningeshauri kwamba basi hata msikiti kweli lipitishwe Nasibu. Nasema sijui, lakini hatuwezi kupitisha jina la Nasibu wakati yeye mwenyewe bado hajajitengeneza mazingira mazuri kwa Allah wake. Nasema sijui, zaidi tupo kwenye mambo ya dunia. Nasema sijui, au mambo ya ulimwengu. Sawa sawa. Kwa hiyo Mwamba alivyosema kwamba anataka kuoa, nilipiga na nani interview? PTV. Kuna channel moja nilipiga nao nikasema swala kuoa huyu jamaa hapana. Umesoma? Swala kuoa ni hapa? Hapana. Unajua ukishazoea, si ndio bana? Kuchanja chanja tu benki, kutoa toa pesa ovyo, zile pesa zinakuwa zinaisha. Umesoma sijui? Zikiisha mwisho wa siku unajipa muda mbaya wa kupata pesa tena. Kwa sababu unaweza ukajikuta unachanja chanja sana afu mwisho wa siku vini vya kuingizia pesa una. Kwa hiyo mimi nilijua brother, swala kuoa hapana. Tusipende kudanganyana. Si ndio bana? Swala ndoa upangi wewe brother. Swala kuoa upangi mshikaji, swala kuoa anapanga Mungu. Nilishaongea kuanzia uongozi, nimetoa mfano mwisho mwanzo mwanzo hapa. Uongozi anapanga Mungu.
Walisema mwaka uishi Ramadhani haiishi mwaka huu.
Unasema sijui? Uongozi anapanga Mungu. Kwa hiyo hata ndoa ukitaka kuoa Mungu ndo anapanga. Yaani leo top level au sio bana, ataenda kuoa. Sio huyu. Mungu anakuhamisha mpa hisia kwamba huyu mwenzako leo kutanisha naye ndio wa kumuoa. Unajikuta top level ni chapa. Unajua zile? Wewe mwenyewe bado unajikuta ile chapa, unajua zile. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Unasema sijui. Kwa hiyo ndoa anayepanga ni Mungu. Wewe ukurupuka tu, mimi kabla mwezi mtukufu nitaoa. Mwenyezi Mungu atakupitisha na usioe, kwa sababu anaogopa ukioa usije ukafanya zaidi ya haya.
Watu walizani anaoa Zuchu kabla ya Ramadhani.
Ndio alisema anamuoa Zuchu. Zuchu naye akajazwa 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 akarudi mjengoni akajikuta kweli anataka kuolewa. Mara ameenda kwa King Kiki, no, mara ameenda kwenye harusi ya Jux akajua na mimi mambo yangu ndo yanakuja hapa. Chue mpaka leo.
Na wakasema kwamba jambo zito linakaribia baada ya harusi ya Zuchu, wakasema jambo zito linakaribia, watu wakasema Platnumz anaenda kuoa, Zuchu anaenda kuwekwa ndani.
Wala. Mnakaribia. Haya, ndoa iko wapi? Ndoa iko wapi? Kawa Jux na King Kiki. Toka Januari mimi ndoa ambayo naona imetrend na King Kiki na Jux. Mwambino kawa ndoa wapi?
Hiki ndo nani?
King Kiki nani si Aziz Ki? Mimi namuita King Kiki. Umeelewa sijui? Na Mobeto wake. Umesoma sijui? Unaona sasa watu wameoana wameingia kwenye mwezi safi kabisa. Umeelewa sijui? Muda wote saa wote wanafanya mambo yao. Umesoma sijui? Haya, Mwambino hajaoa. Mwambino anaweza kukaa mwezi mzima.
Mwezi mzima bila kufanya.
Yaani mwezi mzima bila kuchanja chanja benki. Lazima tuambiane ukweli shekhe.
Kwa hiyo tukasema Simba Diamond.
Nisikilize, kuna viumbe haviwezi kukaa hata siku moja au siku mbili ndugu yangu. Yaani wao wanawaza mambo ya ajabu tu. Sinyelewa sijui. Lazima tuambiane ukweli katika huu ulimwengu, umeelewa sijui? Yaani katika huu ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, sio bana? Yaani tunamuongopea sana Allah. Tunamdanganya sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatulinda kwa sababu ni viumbe wake. Na alishamwambia shetani kwamba hawa ni watu wangu mimi. Wa kwangu mimi huwezi kuwafanya chochote, wa kwako wewe huwezi kuwafanya chochote kwa sababu wote ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo ninakuuliza wewe, kuna viumbe vingine kukaa hata mwezi tu bila kumuona Hadija au Briana au hawezi.
Kwa hiyo Simba atoboi.
Kwa sababu huu mwezi hutakiwi chatting za malavi. Sijui baby nimekumisi. Yaani huwezi kumwambia baby nimekumisi huu mwezi shehe wangu. Kama huwezi acha. Endelea na mambo yako, waachie watu ambao wanafunga, wanafanya mambo yao, tunaondoka. Kwa sababu sio mpaka ufunge safari hii. Inawezekana safari hii usifunge mwaka wa kesho ukajikuta umempata mchumba, umeoa, basi unafunga Ramadhani ambayo iko sahihi kabisa. Lakini sasa hivi hapa unaweza ukafunga. Au sio bana? Unatoka hapo nje unaenda kutukana wenzio. Au sio bana? Haya, umefunga hapa. Unaambia baby nimekumisi, subiri mwezi uishe. Wewe umefunga nini sasa?
Baby nimekumisi, subiri mwezi uishe. Sio subiri mwezi uishe.
Yaani sijui mwezi uishi aendeleze mambo yake.
Huu aendeleze mambo ya kuchanja chanja. Umeelewa sijui? Haya mambo mwezi, haya mambo. Yaani mwezi uishe kivipi? Mwezi ukiisha kuna sita.
Kwa hiyo Dingano utakusema kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi wakitumiwa message za malavidavi wanakuambia subiri mwezi uishe.
Inakuwa mgumu, sio baadhi ya watu. Mimi mwenyewe hapa mmoja wapo. Kwa sababu siwezi kuongelea watu. Naanzaje kukaa mwezi mzima bila kumwambia baby mambo vipi? Kwa hiyo ukasema baby mambo vipi? Poa kipenzi, imeisha hiyo, umeshaharibu swaumu. Mimi mwenyewe hapo kwanza wapo. Kwa sababu nisije nikaongelea watu ikaonekana Dingano anafagilia yetu.
Kwa hiyo ni ngumu kukaa mwezi mzima bila kumchatisha mpenzi wako.
Yaani dunia mzima hiyo ni ngumu shekhe wangu, wewe nisikize mimi.
Yaani kwanza hutakiwi kumpigia simu wala hutakiwi kumtumia message.
Awala, unampigia simu ya nini?
Sasa mwezi mzima ndugu yangu bila kufanya hivyo mapenzi si yanaishi?
Sasa unaona sasa?
Upendo utaishi.
Sasa ala hapo umeshamwacha. Sawa? Ndio maana tunashindwa. Sometimes tunafunga Ramadhani au watu wanafunga Ramadhani kwa sababu tu, lakini sheha wangu kuna siri nyingi mpaka mwezi unaisha. Maana sijui watu mwezi huu wanalamba kitimoto. Unasema mwezi huu watu wanafanya mambo ajabu ajabu. Hayo mambo yametuzunguka.
Kwa hiyo Dingano kwa
Mimi mmoja wapo kuwaona watu wamepiga nini yule na kila kitu wanakula kitimoto. Ofisini kwangu pembeni pale wanauza kitimoto. Hapo wanauza kitimoto hapo. Tukitoka hapa garden hapa kwa nyuma hapo wanauza kitimoto hapo mbele hapo. Wewe tushe wangu. Na watu wanamwagika pale.
Kwa unaona tu hawajali mwezi mtukufu wala nini?
Watu wanakula Blaza, mwezi unaujua wewe shehe wangu.
Hawajali mwezi mtukufu wala.
Mimi sema sijui. Mwezi naujua mimi shehe wangu. Kuna watu mwezi hawaujui shehe wangu. Mpaka sasa hivi wanazagamuana na hawajaamka mpaka sasa hivi. Hawajaoana hao. Uwe Mkristo, uwe Muislamu. Huu mwezi masuala mambo ya kuzinizini, mambo ya kudangia dangiana. Yaani kuna vitu vya kupunguza, lakini kitu kikali kuzini huu mwezi. I say hiyo mbaya sana. Fanya mengine, yani kuzini, pombe, acha. Bora uembea, mnafiki kidogo utashindwa kujivumilia kwa sababu si vitu vya watu kinywani. Umesoma sijui. Lakini mpaka akili na kutuma, unamchukua mwanamke, unampeleka nyumbani, chumbani, na unajua kabisa huu ni mwezi na wewe ni Muislamu. Ah, shehe wangu, sio kweli.
Kwa hiyo kusema Diamond na Zuchu wataendelea kuzini mwezi huu. Hawatoboi.
Kwa sababu sijapata taarifa kama Zuchu amerudi nyumbani kwa mama au amerudi. Amerudi nyumbani. Kwa sababu mwezi kama ulikuwa nisikilize.
Sinasikia aka kwa Diamond.
Huu mwezi kama ulikuwa mnapenzika penzika huko, mnapenziana penziana, mnapenzika penzika kipindi cha nyuma. Mwezi huu hata kama mpenzi wako anakaa ndani nyumbani. Mwambie mama, hey, huu mwezi unatakiwa kidogo tukae mbali na wewe. Rudi nyumbani. Na arudi nyumbani kwao kwa wazee wake. Wajue kabisa amerudi hapa kwa sababu ya mume wake anafunga, huyu bana afunge, amerudi hapa. Na hata kama anafunga basi atakuja kufungia, maanake mizagamuo itakuwa haipo. Kwa sababu unaweza kufunga hamjaoana, mkafunga kweli. Haya, anayepika iftari nani? Hawala. I see.
Kwa hiyo Dingano utakosema Harmonize kamrudisha Abby Chams pia kwao sasa.
Nani?
Harmonize atakuwa kamrudisha.
Abichamsi, kwani Abichamsi Mkristo?
Sasa kamrudisha sasa anakaa kwa Harmonize.
Ndio maana nimekwambiaje? Huu mwezi lazima naye Abichamsi harudi wapi? Nyumbani. Kama atakuja pale kama kikazi sawa. Na ninaamini Harmonize atafanya hicho kitu. Sio mjinga wa kufikiri. Umesema sijui. Anajua kabisa mimi ni Muislamu na babangu shehe ana chuo cha madrasa, hebu kidogo nimsogeze binti kwao. Au sio bana? Kwa hiyo binti atatoka kwao, anakuja mjengoni, au sio bana? Anakuja kupiga piga kibodi kidogo na lala kidogo, maisha yanaendelea.
Kipindi hichi atakuja pia. Hadi kipindi cha mwezi mtukufu.
Ndio maana nimekuambia hivi, kazi lazima ziendelee.
Sasa kaka Abby Chams
Nisikilize, na ndio maana nimekuambia hivi, 100% ya ulimwengu wote, 30% naweza nikasema ndo watu kidogo ambao naweza nikasema nini?
manager.
Kwa sababu Harmonize ni msanii. Akae mwezi mzima ile koo ikauke. Lazima aingie studio kidogo, kimaliza kufuturu, unajua zile anapiga piga kidogo, unajua zile. Haya mambo yapo, lakini naamini kwa sababu Harmonize kila mwezi huaga atoagi ngoma. Mara nakumbuka mwaka juzi alitoa, lakini mwaka jana hakutoa. Na naamini hata mwaka huu Fly itafanya kazi mpaka mwezi uishe. Kwa hiyo kuna madini atakuwa anaandaliwa. Huku tayari tunamuomba Mungu wetu. Au sio bana?
Abi akija akajichanganya.
Wapi? Abichamsi akija si anakuja kama kufanya kazi. Aje kwa sababu ya baby.
Yaani Konde Boy amuone mtoto ule pale.
Harmonize Muislamu hana mambo ya pinga ya mbambamba. Yaani huu mwezi siku 30 ndugu yangu ushindwe kutulia. Sasa Muislamu gani wewe feki?
Sasa Dingano wewe sio kuna watu waweze kutoboa mwezi huu. Sasa Harmonize naye
Sio kuna watu. Hata mimi mwenyewe siwezi kutoboa. Sio kutoboa kwenye uzinifu, mimi kwenye uzinifu natoboa. Umesoma? Yaani kuna baadhi ya vitu huwezi, yani lazima tu blow. Si ndio bana? Sometimes kazi zetu hizi, unaona bana? Umetulia ofisini, kaja mchumba, anataka document kidogo nini kidogo, au sio bana? Kavaa vitu, utafanyaje? Itabidi umkaribishe ukae kwenye kiti. Utaona paja na Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu ndo haina tunajua zile. Lakini sio leo vipi tunatoka ile ndo ngumu. Yaani kuzini na pombe kwa Muislamu huu mwezi haitaki. Na sio Muislamu tu, hata Mkristo.
Na kwa nini Kristo pia ndo mwezi huu?
Ndio, lakini mpaka tarehe 19 bado.
Miezi
Kwa lazima tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Tarehe zimegongana.
Zimegongana.
Miezi imegongana hii.
Imegongana.
Ukimwona mtu anakula mchana ibidi tumuulize dini gani.
Basi twende sawa, itakuwa vizuri. Ala tena ametupeleka twende sawa. Lakini mwisho wa siku mimi naomba tu, si ndio bana? Kuzinizini ovyo kwenye huu mwezi, mambo yasiwe mengi. Tuondoke na kijiji.
Alright, meneja bwana una kasi.
Vilevi huu mwezi utakiwi, au sio bana? Yaani kuna baadhi ya vitu lazima tuvipunguze. Unajua zile? Na sio tuzipunguze tu, hata kama tukimaliza vile vile tubaki hapa hapa tulivyobakia. Kwa mwisho wa siku tunamshukuru Mungu na mambo mengine yanaendelea. Leta story.
Yes, katika hayo yote bwana, tumeona Harmonize kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani amemwomba msamaha Diamond Platnumz. Yes. Na amegusia masuala ya msikiti sofa, nikasema ngoja nivute waya mpaka kwa meneja Ding'ano, mtu wa karibu wa Harmonize, lakini pia anafahamu mengi sana ambayo yaliyojificha hasa mambo ya Harmonize. So far tuzungumzie kwanza hili la Harmonize kumwomba msamaha Diamond, anataka hali ya bra zake na yeye iwe shwari, lakini pia nakuja tena baadaye tuzungumzie kuhusiana na msikiti.
Sio swala Diamond tuna Harmonize. Harmonize huaga ni mwendelezo wake. Kila mwaka unavyofika mwezi kama huu huaga amombe samani Diamond tu, ndio bana? Watu wote, yani kiujumla kwa wote, Diamond imekuwa kama ile kigezo fulani, unaona msee? Lakini kwa wote manake wale nini wale mkosea ambaye hamwakosea, au sio bana? Na hata sisi pia, si ndio bana? Wale tukosea ambaye tumekoseana, tumegombana, huu ni mwezi wa kuombana samahani ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya kwangu mimi nimependa, na amerudi kwa yule yule ambaye naamini kabisa ni mtu ambaye amemtoa wapi? Chini. Unaona msee? Yes, kwa hiyo kwangu mimi nimeburudika swala la kuandika na kumwomba samahani yeye, na mwisho wa siku mambo ya msikiti, mambo ya nini, ila swala moja tu ambayo mimi sijalipenda. Na hii itakiwa iende. Isikatwe. Tumeelewana? Tajiri, Harmonize, Jeshi, Bakhresa. Mara ya mwisho tulilopoka wakasema kwamba tusiongee kabla kukuuliza. Unasoma sijui? Lakini swala la msikiti wetu wa Mtwara au swala la msikiti wa Mtwara ambao wewe unajenga ikiwa umeshirikiana na Diamond kutoa pesa mwaka na 2018 kabla shetani hajapita, si ndio bana? Sasa hivi shetani kapita kidogo, mambo yako sawa, anaumalizia msikiti. Lakini swala kuandika Masjidi Nasibu hapana. Yaani lazima iende na lazima ione. Na hata uongozi ukiangalia lazima umpelekee. Si ndio? Swala la kuandika Masjidi Nasibu ili swala haliwezekani. Kwa sababu gani? Pointi ya kwanza. Hili jina hili, si ndio bana? Sio zuri sana kuliweka kwenye sehemu kama ile, kwa sababu huyu mtu kwanza ana mambo mengi ya ajabu ajabu, sijui unanielewa? Na watu ambao wanaandikwa kwenye majina kama yale ni watu ambao wametakatwa. Umeelewa sijui? Yaani kwamba wako wasafi, watakatifu, wasafi, hawana mambo ya ajabu, dini zimewakolea, wanamjua Mungu, si ndio bana?
Watakatifu.
Hawana mambo ya uzinifu uzinifu ovyo, hamna mambo ya ajabu ajabu ya ovyo, umesoma sijui. Kwa hiyo hili kwangu mimi na nitaendelea kupinga juu ya kupinga. Na sio kupinga tu, nitatuma hadi message kwa tajiri. Hatuwezi kuandika si msikiti wa Mtwara eti Masjid Nasibu. Why?
Unadhani kwa nini
Hamna hicho kitu. Yaani bora waandike jina labda la chifu wa kule. Si kuna machifu wetu kibao kule. Au sio bana? Yes, labda waandike watu ambao, yani mimi naamini kuna vitu vingi vya kuviandika. Hata jina la baba yake anaweza kaandika.
wewe labda anarudisha shukrani?
Shukrani arudishwe kwa staili. Wewe shukrani hizo kinafiki hatutaki sisi. Sawa? Ule ni msikiti. Si ndio bana? Pale hatuwezi kumuongopea Allah. Umeelewa sijui? Kwanza Allah, hata Allah mwenyewe hatopenda swala kuandika Masjid Nasibu. Sio kwa ubaya. Umesoma? Sio kila mtu ambaye anakuwa kiongozi basi amechaguliwa chaguliwa tu. Mungu ndo anachagua, wewe kaa hapa, kaa hapa. Hata sisimizi ya kiongozi, wewe ukiona sisimizi wanatembea hivi, mbele pale kuna kiongozi. Mungu ndo kampanga huyu kiongozi wa sisimizi. You know what I'm saying, my friend? Aongoze wenzake. Na iko hivyo. Na ukimwona yule mtu amepewa uongozi, basi huyo mtu ambaye ni mtu safi, hana mbambamba, maana yake atawaongoza wenzake huku nyuma. Kama vile Mtume, au sio bana, alipewa wafuasi kibao. Umesoma sijui mpaka anachapa ile bahari. Umeelewa sijui huku nyuma kulikuwa na watu kibao ujue, si ndio bana? Lakini baada ya kuchapa bahari manake yeye ndo kiongozi na Mungu akafanya maajabu na kweli wakapita. Yule Firauni alikufa pale pale ndani ya maji. Umesoma sijui. Kwa hiyo swala kuandika Masjid Nasibu, no comment kwangu mimi. Na sio mimi tu, wana Mtwara wote tutapaza sauti.
Umesema kwamba
Sio kwa ubaya. Sio kwa sababu msikiti wa Mtwara, hapana. Ule ni msikiti wa Allah. Maana yake kuna wageni wa wapi wa wapi wa wapi wa wapi wanaruhusiwa kuswali na kulala, lakini Masjid Nasibu hapana. Hii kitu haiwezekani. Yes.
Umezungumzia kwamba ule ni unafiki. Kuna kitu umezungumzia unafiki.
Kuna kiunafiki unafiki mimi sitaki bana.
Uende labda huu msamaha pia kiunafiki.
Tumetoka kwenye msamaha hapa, tumekuja kwenye swala msikiti. Swala msamaha si nimeelezea jomba. Tumekuja swala msikiti. Si ndio bana? Yeye amesema hivi, atashauri uongozi waandike Masjid Nasibu. Sasa mimi Ding'ano Mtumbadi, mimi hapa Ding'ano na Na inawezekana vile vile mimi Ding'ano, Abdi Kubanga, si ndio bana, pamoja na Mr.
Mshauri na
Pimbi, hatutaweza hadi Ustaz Juma na Msomo, hatutaweza kufurahia hii kauli ya kwamba eti Masjid Nasibu. Hapana, hapa itakuwa ametuchafua na ametuharibia jina letu. You know what I'm saying, my friend? Kama ameshindwa kuandika Masjid Harmonize au Masjid Konde Boy, na usiandike kabisa. Usiandike Masjid Konde Boy, usiandike sijui Masjid Gang Gang, usiandike sijui Masjid sijui Harmonize, Jeshi Tembo, hacha. Ukishamaliza msikiti, hacha waachie uongozi, watajua cha kufanya. Umeelewa sijui? Lakini masuala la Nasibu, sijui Masjid Nasibu, hatutaki, hatutaki na tutapaza sauti sana kwa hili. Hatuwezi kukubaliana. Nasibu? Why? Why Nasibu?
Ding'ano, kwa nini unaikataa na kati yakawa Diamond ndo mtu wa kwanza kutoa fedha ya uanzishaji wa ujenzi wa msikiti ambao umejengwa kule Mtwara?
Misikiti yote inayojengwa inajengwa kwa misaada kutoka nje. You know what I'm saying, my friend? Umeshaona msikiti umeandikwa huu msikiti sijui wa Asumani, na ukiona jina limeandikwa, basi huyo mtu mfuatilie, yuko safi. Yaani maana yake utakuwa shehe mkubwa au ameshafanya kitu kikubwa kwa jamii. You know what I'm saying? Aweza kusaidia watoto yatima mfano wake, au sio bana? Aweza kipindi kama hiki cha Ramadhani kikwenda kuwatembelea watu wasiojiweza, wajane. Yaani maana yake huyo mtu ukiona jina lake limeandikwa, ujue huyo mtu tayari ana mambo mengi kayafanya, Allah anayataka. Kuna msikiti pale ule msikiti wa nini ule Balesa, unaitwaje ule? Kuna msikiti wa Balesa ukaenda kuswali kipindi cha nini sijui kuna bahasha, sijui kuna misosi, sijui nini. Msikiti gani sijui ule? Okay. Tufanye Balesa au andika kwa mfano Masjid Balesa. Anakizi kukaa hilo kuna hiyo jina kwa sababu tunaona utandawazi wake anayoyafanya. Hapa wenyewe tunavokaa hapa tushaongea tunakunywa maji yake, au sio bana? Anasaidia yatima, anafanya kila kitu kwenye Qur'ani, anatoa misaada, au sio bana? Anajenga misikiti, inatosha kuandika jina lake.
Huenda labda meneja
Yes, amejiita Balesa. Harmonize akaandike Masjid Balesa, inatosha. Mbona amejiita Balesa mwenyewe? Lakini swala la Nasibu Masjid sijui masjid nini sijui Masjid Nasibu. Hiyo swala sasa tutaki. Na tutaki na tutaongea sana. Na ikibidi nitapanda basi hapa nitaenda kuandamana Mtwara. Umenisoma sijui? Hatutaki haya mambo. Kusameheana sawa. Mimi napenda ile kitu kwa sababu sisi ni ndugu na jamaa. Lakini swala kwenda kuandika signal nga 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 wa, hilo swala lipo jomba. Yes.
Kwa ukienda kuswali Mtwara kule unaingia kwenye msikiti wa Nasibu.
Wa Diamond. Iko kitu hakipo. Hatuwezi kufanya hicho, hatuwezi kufanya hiyo, yani hatuwezi kufanya huo ujinga hata siku moja.
Kwa Ding'ano uweze kuingia kwenye msikiti ambao umeandikwa Nasibu.
Mimi nikafanya nini? Wakati kuna misikiti mingi tu.
swali.
Na kwa nini nikaswali msikiti wa msanii? Issue ni kwamba huyu ni msanii. Msanii unaanzaje kuweka jina lako pale?
Lakini pale
Wasanii kuna sehemu zao za kufanya, au sio bana? Kama hivi akina Harmonize, akina Diamond, akina Alikiba, si ndio bana? Naona mara nyingi sana kipindi cha mwezi mtukufu wanafutulisha watu, wanapeleka bidhaa kwa watoto yatima wasiojiweza. Hayo ndio mambo yao. Lakini tukienda kwenye swala hala msikiti, watu wanakuja kuswali tofauti tofauti, hapo tutasameana.
Kwa hiyo ungeandikwa labda Masjid Rajab. Ungeenda?
Masjidi Rajabu.
Rajab.
Hii Rajabu inaendana na halala hii.
Sasa Rajabu si Harmonize.
Eh?
Rajabu Harmonize.
Ndio maana nikasemaje? Hata huyo Harmonize mwenyewe si ndio bana? Sitaki ule msikiti aandike jina lake kwa sababu za msingi. Sisi tupo kwenye dunia nyingine. Umesoma sijui? Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo kuna watu ambao wana uhitaji wa kile kitu. Basi tukiwapa uongozi watajua Mzee Hassan au Masjidi Mzee Hassan. Au sio bana? Masjidi Sheikh Hassan. Au sio bana? Masjidi si Mzee Bahali. Au sio bana? Masjidi sijui Mzee Hassan. Unajua zile vitu kama hivyo vinaendana. Kama hivi kuna msikiti wa Mtoro, sijui Mtoro, sijui Mtoro, sijui unaona Mtolo. Mtolo sio jina la mtu ile.
msikiti wa Mtoro.
Na kama jina la mtu lifuatilie hilo jina hilo, limeshafanya mambo mengi, Allah anapenda.
Ungeitwa labda msikiti wa Tandahimba au wa Mtwara. Hapo ingekuwa sawa.
Msikiti wa Tandahimba, msikiti wa Mtwara, I make sense vile vile, kwa sababu tayari umekuwa kama umejivutia kwako. Hapa ninachokizungumzia mimi, tusivutie kwa Nasibu, tusivutie kwa Rajabu, tusivutie Mtwara. Kuna vitu vya kuvifanya. Yaani wewe ukishamaliza kujenga msikiti, acha. Alikiba sasa amejenga msikiti mara ya mwisho mwaka juzi. Umeona ameandika Alikiba msikiti au Masjidi Alikiba. Amwachie uongozi, uongozi umeandika jina lao, wewe unalijua?
Okay, labda wewe unataka jina gani iliwekwe?
Sasa eh?
Wewe unataka jina gani iliwekwe?
Uongozi utachagua wa kule kule.
Uongozi wa Konde Gang.
No. Uongozi wa Konde Gang usiingie kabisa. Kwani baba yake Harmonize sana chuo cha madrasa? Au sio bana? Na sana swalishwa. Maana sijui. Basi inawezekana kwamba Mshua akaenda kuwakabidhi viongozi ambaye vile vile Mshua naye wamemzidi kihekima. Umesoma sijui? Wanaweka jina lao.
Ding'ano, watu wana mashaka na msamaha ambao Harmonize amejaribu kuomba kupitia kwenye Insta story yake, hasa hasa ya kumuomba brother yake ambaye tunaamini ni Diamond Platnumz. Kuna watu wana mashaka, wanasema kwamba hawamuamini sana Harmonize kwa vitu ambavyo huwa anavifanya, sababu ni mtu wa kike ambaye amezoeleka hivyo. Wapo wanakuambia kwamba huenda Harmonize anatafuta attention kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba anaomba msamaha, kumbe kuna attention zake nyingine anazitengeneza. Lakini wapo wengine wanasema ya kwamba Harmonize sio mtu wa kuaminika sana, huenda Kuna vitu vimepanda kichwani. Si unajua mwezi mtukufu somu kali. Kwa kijana akaamua kujimaliza kwa staili hiyo.
Hapana, ukiongea hivyo unakuwa unakosea kwa sababu love ya Harmonize na Diamond mimi nime appreciate ile ilivyokuwepo kwanza kwamba Zanzibar. You know what I'm saying? Yaani kitendo cha Harmonize na Diamond, si ndio bana? Kuonyesha ukubwa wao na Trace, yani kuonyesha ukubwa wa Trace. Umesoma sijui kwamba hamna vitu vya mbambamba, hamna vitu vya bifi bifu tunavyovisikia kwenye mtandao, hamna sehemu tofauti tofauti. Umeelewa sijui? Trace wenyewe wame appreciate performance ya nani? Ya Harmonize. Umesoma sijui? Harmonize ameleta love, upendo, na katika msanii ambaye ameonyesha, si ndio bana, love bora yenye imani mpaka kwenye moyo. Ukienda kule Zanzibar ni Harmonize peke yake. Umesoma sijui? Unamkuta Harmonize anajikuta kila mtu ana happy naye.
Ametrend sana.
Umesoma sijui? Awe wa nje, awe wa ndani, si ndio bana? Mwisho wa siku akasema sio kweli, kama ni happen na watu wa nje na kila kitu, brother yuko hapa hapa ndani. Au sio bana? Goma la brother linapigwa pale ndani, Harmonize anaselebuka kama kawaida. Au sio bana? Harmonize anatoa goma lake, brother naye anafurahia, anaselebuka kama kawaida. Au sio bana? Mwisho wa siku hata muda ulivyotoka, au sio bana? Huyu anatoka, huyu anaingia. Nimeona love yao. Hamna mtu aliokunja, waandishi wako pale, mpiana hagi nini fresh nini, Diamond kacheka, kafurahi nini fresh, kila mmoja pale ametoka kwa upendo. Kwa hiyo niliamini kwamba ule ndo uadilifu wa kwenda kuutengeneza mwezi mtukufu salama. Umesoma sijui? Yaani ametengeneza mazingira ya kwamba tunaenda kwenye mwezi mtukufu. Au sio bana? Hamna haja mabifu mabifu. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema kwamba Harmonize ni mnafiki au Harmonize labda anatafuta kii, Harmonize wa kutafuta kii kwa hali aliyokuwa nayo. Furaha yenyewe kii tosha. Mmeelewa sijui? Furaha hata kama umefunga unasikiliza. Kwa sababu haina maneno mbambamba mle ndani.
Watu wa Konde Gang, mnaungana na msanii wenu kwamba kutafuta suluhu kati ya Diamond, yani kuona wasanii hawa sasa hivi wanapatana kama ilivyokuwa zamani.
Unajua mnashindwa kunielewa wakati ninavyoongea na nyinyi maswali yenu. Sawa bana? Unavyoonyesha love, nimesema hivi. Kwani tukio la mama Kizimkazi pale Ikulu, Diamond si alikuwepo na Harmonize?
Yes.
Si ndio bana? She Nasibu, She Nasibu, au sio bana?
Naam, naam, shehe.
Wakawa na fly, naam naam she, wameenjoy. Yaani tunakuja kwenye wenyewe wanasema, wazungu wanasema itifaki.
Imezingatiwa.
Umeelewa? Yaani mambo ya bifu, mambo ya mitandao, hapa tuko Ikulu tumekuja kupata chakula. Au sio bana? Kwa hiyo hatutaki mambo yenu ya kijinga jinga. Kwa hiyo lazima protocol ifanye kazi. You know what I'm saying, my friend? Na Bwana Ifoi alifanikisha hiyo kitu na mama alimwambia hawa watu mnajua jinsi gani wanavyoishi. Kwa hiyo wakifika hapa love. Na kweli ilipotoka love kulikuwa na key pale. Mwisho wa siku inaonekana sijui amempigia simu, amesema atampigia simu, sijui nini, wewe umeona simu, umeona message. Si ndio bana? Kwa hiyo mtandao nao unaenda na tension. Kwa hiyo ukiniambia leo hii Harmonize anakuwa mnafiki kuomba samahani, kwa sababu nikimfuatilia Harmonize toka alivyotoka Wasafi Ramadhani ya kwanza, unakumbuka aliongea kitu gani? Aliandika ukurasa mkubwa. Mwijaku akamwambia dogo, unajishusha, kama umeshaachana nao achana nao. Unakumbuka alimwomba samahani? Kila mwezi yule dogo huaga anaandika ukurasa mkubwa kumwomba samahani dogo na blaza wake.
Au kila mwaka mpya.
Kila mwaka mpya. Mbele sijui mwaka unavyoanza na hadi mwezi unavyoanza. Si ndio bana? Dogo huaga anakuwa mpole. Au sio bana?
Anakwambia kwamba kuna mengi kama mwanadamu huenda alikosea, kwa naomba brother unisamee tuanze.
Na kweli kwani sio wamekosea, walishakoseana sana. Washazinguana sana. Na yani mpaka leo hii ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Umesoma sijui. Kwa hiyo love alionyesha Harmonize kwa bosi wake wa zamani, mimi kwangu mimi nimefurahia kwa sababu ni kitu ambacho kisafi haswa kwenye huu mwezi.
Harmonize anatafuta ukaribu sana Diamond.
Atafuti ukaribu, anatafuta amani. Kuna ukaribu na amani. Sisi hatuna ukaribu na yule mtu. Sawa bana? Ila kuna ile amani ile. Umeelewa? Na ndio maana amekuambia kwamba mimi mwenyewe binadamu. Umeelewa sijui? Naweza nikakosea. Na kweli kakosea vingi, na Diamond kakosea vingi kwa sababu sio alishakuwa mtu na msanii wake. Kwa hiyo kukoseana ni kitu cha kawaida. Hata Mbosso alivyotoka Wasafi, usifikirie kwamba Mbosso na Diamond watakuwa kama hivyo unavyofikiria wewe. Iko kitu hakipo. Umeelewa sijui? Lakini watakuwa familia. Umeelewa sijui? Lakini Harmonize anataka amani kwenye huu mwezi. Sawa bana? Yaani vijembe vijembe kwenye huu mwezi hataki, na ameongea kuongelewa vibaya kwenye huu mwezi hataki, au sio bana? Na hata sisi tunavyozungumza hapa maana yake tuna balance story kutokana na huu mwezi. Tunatoa vitu fact. Hatuendi sana ile kama povu fulani hivi. Umeelewa sijui? Na ndio maana nimesemaje, Harmonize alichokifanya kuandika ule ukurasa. Mimi nimeamka asubuhi nimeona kumomba samahani blaza na watu wote. Si ndio bana? Kwangu mimi big up. Sioni kama shobo au ni unafiki. Nasoma kwa sababu tayari hawa watu hawa Harmonize alishaandaa amani toka Zanzibar, akijua kabisa tunaenda kwenye mwezi. Kwa hiyo nimependa alichokifanya. Hayo mambo mengine tuachie mafans na comment zao.
Bora mwaka wakati unaanza ikate yanze. Mwaka wakati unaanza mwaka 2020.
Na usiku kulikuwa kuna mambo mengi sana jana usiku wa kuamkia leo nazungumzia masuala ya Master J. Kama kawaida yake Master J bwana amenianzisha kwa Master J.
Nani?
Ameanzisha kwa King Kiba.
Master J. Ah, okay, ndio. Yes, njoo.
Ameanzisha kwa King Kiba. Sasa anasema kwamba Alikiba ni mbanapua, na tunavyomfahamu kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambaye katika upande wa live band, Alikiba the way ambavyo anavyoimba, utungaji wake ni kama vile mpaka watu wanampatia ufalme.
Ile ndio story naitaka hiyo. Ndio.
It means kwamba wamezingatia vigezo vingi sana mpaka kuweza kumpatia na kuweza kumpatia Alikiba ufalme.
Na masharti kuzingatiwa.
Lakini Master J amekuja kudoubt kwa kusema kwamba Alikiba hawezi kushindana na Bien kutoka Kenya kwa sababu Alikiba ni mbanapua. So far nataka tuzungumzie hiyo, unavyoona kweli Alikiba ni mbanapua, meneja?
Kwanza itabidi nitoe uangalizi kwa maneno nitakayatoa. Mmesoma eh? Jana nimemsikia rafiki yangu Mr. Pimbi. Sijamsikia Kubanga anaongea hichi kitu bado. Sidhani kama ameongea mwanangu. Ustazi Juma naye sijasikia kama amezungumza. Lakini nitazungumza kwa watu wote.
Kwa niaba ya wote.
Kwa niaba ya mwanangu Pimbi, Kubanga ndio Ustazi Juma namsoma. Master J ni nani? Who is Master J?
Legend producer
Says legend producer. Producer wa nini?
music.
Music ya Bongo Flava, you know what I'm saying? Kwa nini huyu mtu anashindwa? Yani unajua wenyewe wanasema kwamba ukiona mvua inanyesha, si ndio bana? Basi jaribu kukaa sehemu ambayo mvua haitokupata. Na kama utafosi safari, basi wanakuambia nunua mwamvuli. You know what I'm saying? Lakini kwangu mimi nimemsikiza Master J, si ndio bana? Na nikamsikiza Mr. Pimbi, si ndio bana? Leo nataka nipaze mimi sauti.
Paza meneja, paza.
Kwa cha kwanza, si ndio bana? Alikiba ni msanii ambaye anaheshimika Tanzania mzima, Afrika Mashariki na Kati na dunia vile vile. Umesoma sijui? Ni bonge la msanii mkubwa mno. Si ndio bana? Na hata Afrika Mashariki na Kati na Asia na dunia, Master J hawamjui, wanamjua yao Alikiba. Umesoma sijui? Na Alikiba tunamheshimu kwa sababu ameshafanya vitu vingi kwenye muziki kabla Diamond, kabla ya Harmonize. You know what I'm saying? Umesoma sijui? Wakaja kina Dudu Baya, au sio bana? Wakaja kina Mr Nice, au sio bana? Wamekuja wasanii kibao. Unaona bana? Na wote kila mmoja na, kwa sababu hii keki si kubwa, au sio bana? Kila mmoja anakula
Upande wake.
kiupande wake. Sasa Master J mzee wa kujichubua, au sio bana? Anavyoanza kusema kwamba Alikiba anabana pua. Kwani Alikiba ana kazi za Master J?
Anazo.
Eh?
Anazo.
Nauliza swali hapa.
Anazo.
Master J hajafanya kazi na Alikiba?
Anazo.
Alimwambia blow na banya pua? Maana lazima tuzane maswali. Kama Master J alikuwa producer wa kumbadilisha mtu kama vile Bob Junior. Na yes, naweza nikarudi nyuma kidogo. Bob Junior, mnamjua Bob Junior?
Bob Junior, yeah, namjua.
Yes, Wasafi.
Mr. Sharobalo.
Wasafi, kwani Wasafi yes ndo amelitoa lile jina?
Yes.
Mr. Sharobalo, President.
Sharobalo Records.
Mmeelewa sijui? Nani baada ya Bob Junior kumsikiliza Diamond, akamwambia Diamond, wewe unatakiwa kuchana. Umenisoma sijui? Wewe unatakiwa upite huku. Yuko wapi Diamond mpaka sasa hivi?
Huyo.
Eh? Diamond kuchana ajui? Si anajua? Lakini kwa nini ameona kabisa mimi njia yangu ya kupita, manake producer ndo na kazi kubwa ya kumbadilisha msanii, ndo ninavyojua mimi. Au nakosea washikaji? Yaani mimi nikienda pale sasa pita hivi, pita hivi, pita hivi. Tunapita huku na yeye ananibadilisha.
Hapo toboi.
Na nikishaongea wenyewe wanasema wanabinya binya sauti fulani hivi ionekane kinanda fulani hivi. Itoki hii inaongea midingano mtumbadi hapa. Umesoma sijui? Sasa kama Master J alishafanya kazi na Alikiba, kwa nini alishindwa kumbadilisha kipindi hicho? Mbona usiku anakuja kusema Alikiba mbana pua? Wakati Alikiba ukinitafutia wasanii ambao wanajua kupiga live band Afrika Mashariki na Kati, Alikiba anatoka. Unaanzaje mimi kunipa BN Mtanzania? Nyinyi hivi yule jamaa yuko sawa yule nyinyi mnavyomuona. Yaani wewe ukiangalia nuru, alivyo, macho yake, ngozi yake, wewe unamwona yule yuko sawa.
Labda bifu lake na Alikiba, make jana kuna vitu vingi vimezungumziwa kwamba lile bifu la Alikiba na Master J limesababisha Master J kuzungumza vile kwa sababu
Alikiba kutotaka kufanya kazi na Master J, si ndio bana? Alikiba kutotaka kufanya kazi na nani huyo? Maniwota. Kwani Alikiba alikuwa anapiga, Alikiba ameanza kufanya kazi na KGT, you know what I'm saying? Unanielewa? Kuna matonya mbili huko. Kuna kimbidogi huko. Watu hawaelewi hizi data. Umesoma sijui? G2 au sio bana? Ikawatoa hawa watu. Na hiyo G2 ndio imemfanya Alikiba aonekane kwenye pambazuko za media za muziki. You know what I'm saying? Au uongo naongopa? Huyo huyo Alikiba akaja kufanya kazi na Maniwota. Maniwota Alikiba akaja kumfanya Alikiba tunamtaka sisi. Huyo huyo Alikiba ameshafanya kazi na Master J. Master J kama aliona huyu anabinya binya sauti, kwa nini yeye akumbadilisha akampa sauti kama ya Bana Boy? Mimi namuona yule labda anataka kuchanganyikiwa na huu mwezi, anataka kuwakosea watu na huu mwezi.
Hatutaki kuongea hivi vitu. Tukitaka tukae kimya tuheshimiane. Umesema sijui. Lakini kwa hii hatua ambayo anamshika King wa Music Bongo Flava, ambaye sisi tunamheshimu, tumeshampa tayari tuzo yake, yeye ni King, au sio bana? Alikiba anaimba mziki Cinderella, yeye anajua yuko wapi yule nani Tyler yule. Umesema sijui. Alikiba anaimba mziki Cinderella, nyimbo yake ya kwanza Alikiba Mvuvi, nani anajua? Kabla ya Cinderella amepiga goma Mvuvi. Umesema sijui, akatoa Cinderella. Amepiga kazi na maproducer kibao mpaka sasa hivi, na wasanii wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka. Jomba anaishi na game na upepo. Upepo game. Hawa vijana wanataka nini sasa hivi? Vijana wanataka hivi. Hawa Kongo wanataka hivi sasa hivi, wanataka hivi. Alikiba sasa hivi ndo mwanamuziki ambaye amedumu kwenye Bongo Flava na Afrika Mashariki na Kati kuliko msanii yoyote, na anaendelea kuleta bato mpaka kesho.
Ding'ano.
Wewe unakuja kuniambia Alikiba na bana pua. Okay, mtu anaye bana pua angefika hatua hii? Wewe kazi yako kudhulumu dhulumu watu Bongo Sasachi huko, au sio bana? Alikiba sasa hivi amejipata na redio yake, unaanza naongwa. Alikiba kutotaka kufanya kazi na wewe, isiwe shida sasa kumshambulia. Si ndio bana? Alafu nikasikia amehojiwa, ameulizwa vipi na Harmonize, anasema mbana pua, afunge mdomo wake. Mbana pua yeye Yesu ndo alimwambia Harmonize ajue kuimba. Si ndio? Na mara ya mwisho amekaa kwenye media akasema sio Mtwara tu. Ilikuwa sijui hadi Mbezi Beach, sijui wapi sijui, akamwambia hujui kuimba. Sijui wapi sijui.
Taifa bana.
Mmesoma sijui. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamnyanyasa sana, yani kumkatisha tamaa. Haya, dogo sasa hivi kajipata, ana hela, ana kila kitu. Ana nini yule Master J?
Kwa wasanii wote ambao wanawakataa Master J huwa wanafanikiwa.
Wote wanafanikiwa.
Hata wajuzi Bongo Star Search mshindi
Huyo mshindi nitakuja kumzungumzia kipande chake kwanza. Hapa tuko na huyu nani huyu nani huyu.
Alikiba.
Alikiba na huyu anajichubua huyu. Mmesoma sijui. Wewe usinitajie huyo takataka hiyo jina lake. Mimi nasema anajichubua. Umeelewa sijui? Hawezi kukaa kwenye media leo hii mtu ambaye tulikuwa tunamheshimu long time ago. Ametengeza brand ujanani, anaharibu brand uzeeni. Na hajazeeka. Shida zile. Maana ukiwa na shida nyingi unaweza ukajikuta sometime unagombana. Alafu nimesikia ameshagombana na nani kule, ameshauza sijui nini. Nimesikia imejaa kwanza, yani kashauza hadi kiota cha familia. Kiota, unajua kiota wewe? Sisi kwetu tunaita kiota, nyumba tunaita kiota. Kauza hadi nyumba ya familia. Wewe mtu uko timamu?
Alikiba anakuambia mtu wa upinde.
Alikiba nani anamwambia sijui hii neno kali siwezi kuzungumza. Mtaandika nyinyi kuna title. Umesoma sijui? Lakini mwisho wa siku Master J, yote mambo ya upinde, mambo ya nini, mambo ya nini, anataka mwenyewe. Anatakiwa atulie. Aache game inavyoenda. Aacha kumgusa Alikiba, aacha kumgusa Diamond, aacha kumgusa Harmonize. Hawa watu wametengeneza brand zao kwa nguvu kubwa mpaka sasa hivi zinaondoka. Wewe umetengeneza brand imekushindwa, sasa hivi una njaa. Una mipango. Harmonize ule mtukana, Harmonize sasa hivi ndo anakunyodoa. Si ndio bana? Ndio kioo ambacho ukiangalia, huyu ndo nilimtukana huyo. Kwa sababu sasa hivi jamaa anashota kuokota kule.
Kuna watu wanakuambia lakini kama Master J anaongea ukweli.
Sio anaongea ukweli, ile ni chuki. Ukisikia chuki binafsi, chuki na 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 na. Alimba nani ile nyimbo ile? Na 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 chuki sio na nini. Mkenya mmoja alimba ngoma hiyo.
Kwa Master J ana chuki.
Umesoma chuki binafsi. Chuki binafsi. Yaani chuki binafsi ya wazi wazi. Kama anataka uchawa, kama anataka kelele, aje tumkaribishe. Pimbi kashaongea. Tupo tunamkaribisha, tutampa vipaza. Au sio bana? Afunguke.
Hayo muongeaji rasmi.
Awe mwongeaji sasa. Kama alivyokuwa kina Baba Levo, akina nani, na kama sisi tunavyopiga kelele mitandaoni. Au sio bana? Kwa sababu asifikirie kwamba sisi tunavyoongea mitandaoni labda kuna hicho anachokifikiria yeye. Sawa bana? Sisi tuna maisha yetu unajua. Tuna mabiashara zetu sijui. Au sio bana? Yaani tuna mipango mingi ya kufanya. Hii ni furaha yetu ya kusupport game ya Bongo Flava. Lakini hata siku moja hujamsikia Abdu Kubanga, si ndio bana, anamtukana Diamond. Hata siku moja hujamsikia Pimbi anamtukana Diamond. Hata siku moja hujamsikia Ding'ano anamtukana Diamond. Hata siku moja hujamsikia Ustaz Juma anamsoma anamtukana Tusla Ngono Diamond. Tunaongea maneno ya media kukumbushana. Umesoma sijui? Yaani kuelimishana, kukumbushana. Kuna wengine wako vijijini huko. Umesoma sijui hawana TV, wana visimu sasa hivi vimeingia vya mkopo huko. Au sio bana? Akiweka bando lake anatuona maskini ya Mungu. Manyana sijui. Kwa hiyo tuwafikishie ujumbe ambao una mantiki. Ila Master J kwa hili kwanza atakao ombe samani.
Aombe msamaha.
Yes. Kwa sababu sio Alikiba tu.
Abombe Alikiba.
Amewakosea jamii mzima na mafansi wote. Kwa sababu yeye ukimuuliza swali tu, Diamond mziki wake wa kelele, analuka luka tu. Alikiba ndo ajui kabisa. Kabisa. Na Harmonize ndo ajui kabisa Kiingereza. Anapandisha juu, anapandisha chini. Kiingereza ajui, single again imeleta tuzo hapa.
Mara
Wewe toka ufanye kazi studio huko, umeshapata kikombe hata cha chai.
anakuambia wasanii wa Kenya hawajui kuvaa, hawajui kujibrand.
Anasema wasanii wa Kenya hawajui kuvaa kwa brand wakati mziki umeanzia Kenya.
Sisi wenyewe si mpaka tunapiga mziki wa Kenya walikuwa wametupiga hatua kitambo kingi miaka nyuma. Lakini sasa hivi baada ya kusogeza mziki mbele au sio bana, na mziki sasa hivi umetoboa.
Alikuwa anajua Wakenya hawajui kuimba, hawajui kuvaa, hawajui kujibrand. Leo hii anakuambia Beni wa Kenya anajua kuimba kuliko
Aya, yeye mbona mtoto wa kiume anajichubua? Basi hatuongei. Mtoto wa kiume anajichubua. Umesoma sijui? Acha kuongea ujinga. Umesoma sijui? Unajua kuna muda mwingine unaweza kumwataki mtu, sio bana? Lakini angalia unafanya kitu gani? You know what I'm saying? Heshima ya Master J sio mtu wa kuzungumza yale mambo. Yale mambo yatakiwa, msikia? Yale mambo yatakuwa ongea labda Pimbi, Kubanga, kina Dingano ambaye sisi tunalopoka lopoka mitandaoni. Umesoma? Sio mtu mwenye heshima ambaye amejenga jina lake kubwa kitambo long time ago. Umesoma? Kwa hiyo Master J katukosea na kamkosea Alikiba sana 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 sana. Alikiba ndio msanii wa miaka nenda rudi ambaye anajua kuimba live band. Ndio anakuja Bana Zolo na kina nani hawa sijui, ndio anakuja kina Harmonize na wengine. Kwa hiyo anakuja kumtukana blaza. Wewe umeshamwona Harmonize hata siku moja amemshamtukana Alikiba? Umeshamwona Diamond na ujinga wake wote anaofanyaga ameshamtukana Alikiba? Mpaka mara mwisho Diamond anasema atakayemgusa Alikiba amenigusa mimi. Kwa sababu gani? Hawa wasanii wanachachua mitandao. Sasa wewe ukishaona tu kwenye simu povu na kutoka una comment ujinga. Umesoma sijui? Fuatilia kwanza. Diamond anatengeza tension, Harmonize anatengeza tension, Alikiba anatengeza tension. Hao ndo kazi yao, wazungumziwe muda wote kwenye media. Wewe unavokaa unavyosema kwamba Alikiba ni mtu wa kubinyabinya sauti, unaharibu brand ya watu blaza.
Na jana video za Alikiba zilitrendi.
Mimi mwenyewe hapa nimepost hapa, nimemuonya. Nimepost ya Alikiba anaimba live. Umesoma yani live live.
Afu ukamwandikiaje?
Alafu nimemchana pale chini. Mimi sijaandika jina lake pale chini. Nimeandika hivi, huyu jamaa anajichubua. Si ndio bana? Anapata ujasiri gani wa kumzungumzia Alikiba? Umesoma? Tunajua mapungufu yako. Aende mtu kwenye nini Instagram yangu. Nimeandika hapa tunajua mapungufu yako, tunajua bifu lenu, au sio bana? Kwa hiyo usitake tulopoke tunayoyajua kutoka kwako. You know what I'm saying? Afu nikaweka pale nini hizi? Hii tasbil. Umeelewa sijui? Afu nikaweka kushukuru. Yaani namuonya tu kwa sababu sisi hapa tukianza kulopoka ya kwake tunayoyajua sisi. Jana nimeambiwa yote anayoyafanya.
We.
Ndio nikaja kuona leo sijui kuna watu sijui upinde. Mimi nikasema huu upinde wa Itugulu au wa Sanjali. Kumbe nikaona ile mambo yao wenyewe huko ambao wana unajua zile.
Kwa kuna mambo mengi umeambiwa.
Nayajua, sio nimeambiwa, nayajua mengi. Pimbi kaniambia mengi kabisa.
Kama yapi?
Siwezi kuongea.
Machache basi.
Alopoke tena aone.
Machache.
Alopoke tena.
Kama kamkosea
Hapa tunamkumbusha na tunamuonya. Sawa bana? Aendelee kuiheshimisha brand yake. Huko anakokuja huko anatukuta sisi wabichi. Yaani kuongea sisi nchi ndogo na hawezi kutufanya chochote. Maana sijui. Hana chochote yule mwamba. Mimi mwenyewe binafsi mimi anisumbui yule. Nakuchana hivyo. Sawa? Mimi hapa Ding'ano hapa anisulubu yule mimi. Aguse kichuma cha Kimakonde aone mziki wake. Aguse kichuma cha Kimakonde aone mziki wake.
Hawezi kugusa.
Agusi umoto.
Hata kidogo.
Umesoma sijui? Njoo na bastola, njoo na kisu. Wewe huwezi mimi kunipiga bastola wala kisu. Kwa jinsi mimi nilivyowekwa sawa. Umesoma sijui? Mungu ataniondoa mimi. Kwa sababu simtukani mtu, simlogi mtu, sina baya na mtu, ila tunakumbushana. Sasa huyu kila siku Alikiba na bana pua. Diamond mziki wake kelele. Harmonize sijui Harmonize sijui Kiingereza chake hivi na hivi na hivi.
Mara Harmonize kafanya
Hao watu unaowataja wote wenzako wameendelea matajiri. Wanaendesha malori, wanaendesha mavieti, wanaendesha madefender sijui marenji, au sio bana? Msafara wao ukitoka hapa kama rais, wewe msafara wako kwanza ana gari yule kweli yule.
nalo bwana.
Mara mwisho PTV ameniambia ana ST. Ana ST ndio anayo. Kama ya nani yule?
Huyo huyo Diamond unamsema unamwalika wewe mgeni rasmi katika tamasha lenu la BSS.
Ndio ninavyomwona yule mzee akili zake bange. Alafu bange anaweza kuleza Arusha. Hadi skanke ingemtuliza akili.
Kwani kabila gani yule?
Mimi sitaki kujua wewe. Kwani kabila gani? Hebu nisaidie kidogo wewe top nani huko nani batu.
Mtu wa Arusha yule.
Wewe hamna Mchaga mjinga wewe.
Kaskazini yule.
Wewe unajua Wachaga wewe.
Kaskazini ile. Kaskazini ile.
Kaskazini sawa, hamna Mchaga mwehu kama yule.
Arusha yule.
Hamna Mchaga wa Arusha mwehu kama yule.
Wachaga si Moshi, Arusha kuna.
Nisikilize, Arusha, Moshi ndio hao hao, si ndio vizazi hivyo hivyo? Au sio bana? Kama si kwetu kusini, au sio bana? Kuna wa Makonde, kuna wa Mwela, kuna wa nini, unajua zile, lakini wote watu wa kusini ndio wa Makonde. You know what I'm saying?
Kwa hiyo utakuwa kavamia yule, sio
Yaani yule labda kidogo hapa alichipukiana chipukiana hapa katikati hapo ndo akapatikana yeye. Hawezi kuongea vitu vya hovyo namna ile. Ni mtu ambaye anaheshimika, watu wanamheshimu, wanamjali, si ndio bana? Anakaa kwenye matamasha makubwa BSS, unaongea vitu vya ajabu. Alafu sasa baada ya kumaliza ile kazi ndio unaongea ujinga. Anabana pua. Alafu yani anaangalia media kabisa, anabana pua. Anabana pua. Blaza, kike haipatikani kwa staili hiyo. Umesoma sijui? Kike haipatikani kwa staili hiyo. Nenda kaombe samahani. Hata Diamond mwenyewe ameenda pale amemwangalia na huyu ndio shetani wangu huyu. Amemkanyaga kanyaga tu. Tunajua zile.
Aka
Ni yake okote. Diamond hajampata 100 pale.
Ndio maana interview ile akajifanya msifia nani?
Diamond
Ni yake okote. Diamond pale kaenda kumtangaza mshindi, kapita hivi. Kamwaga mwaga mahela pale, yeye akumpa hata 5,000 ya supu asubuhi. Kwa sababu alijua kabisa akiongea ongea udaku udaku anapata pesa. Yeye anaamini kile anaongea mtandaoni anapata pesa, si ndio? Aache kuongea mambo ya kijinga. Yule ni mtu mzima tunamheshimu. Akiendelea tutazungumza na haki ya Mungu, tukizungumza hapa yule atoki ndani. Na kuchana hivyo atoki ndani.
atajifungia ndani.
Unajua mimi kanikera, kaniuzi. Unajua kaniuzi sana yule mpuzi. Yaani kanikera kweli kweli yani. Unaanzaje kumwongea Alikiba? Mimi mwenyewe na ujinga wangu watu washaona mimi namuongelea Alikiba. Pimbi washaona Alikiba. Kubanga. Mwijaku.
Hapana.
Yaani machawa wote ambao wamejipata na wasiojipata, hamna anayemgusa Alikiba.
Jana machaa wote walinyanyuka, kina Baba Levo wote.
Manake anamkosea legend wetu. Yeye ndo ametufanya sisi tufikiri kuimba mziki. Umesema sijui. Alikiba alimwangalia Mr Blue anaimba mziki, akasema mimi najua kuimba. Mr Blue kamchukua Alikiba akampeleka KJT. Au sio bana? Alikiba naye kamsaidia kina Diamond. Au sio bana? Akina Diamond naye kamsaidia kina Harmonize. Ndio game tunaitaka sisi.
Ushirikiano.
Na hatuwezi kumbomoa Alikiba. Na hatuwezi kumponda Alikiba. Sawa bana? Tumponde kwa lipi? Okay, hivi mimi kwa mfano Alikiba hapa nambana ingo ipi? Yaani ukiuliza swali Alikiba amepanda ameshuka. Yaani mimi nambana ingo ipi? Kwa sababu Alikiba ndio msanii ambaye anabatwa na wasanii wadogo, wakubwa, vikongwe, vimama, vinavyoondoka, vilivyopepea mpaka sasa hivi. Masema sijui. Na ndio mwanamuziki ambaye amekaa miaka mingi anaimba game mpaka kesho. Sawa? Juzi kati hapa kuna goma moja hivi nimelipata la darasa na Alikiba.
Naitwa majina.
Nita ma wewe alafu nasema jamaa na bana pua. Melody ile ndio inamkosha yule Master J, inamumbua. Puzi mmoja huyo.
Okay, meneja, kwa kumalizia, wengi sana wamesema kwamba kwenye comment kwamba Master J inabidi auombe msamaha muziki wa Tanzania kwa sababu kumkosea heshima Alikiba sio Alikiba peke yake bali ni muziki wa Tanzania.
Ndio maana nimekuambia anatakiwa aombe samani kwa jamii mzima. Mafansi wote. Sawa? Aombe samani.
Samahani.
Yaani hapa tunatoa siku, yaani hapa unaona? Nasubiri mwezi uishe.
Mwezi mzima uishe.
Nasubiri mwezi uishe, nitatumia pesa yangu, nitaita waandishi wote. Tutakutana sehemu ambayo hamezi, tutakula, tutakunywa. Tena ikibidi nitaongea na Pimbi. Pale Pimbi Empire pale kuna nafasi kubwa pale.
Kubwa sana.
Kubwa eh? Nitaongea na Pimbi. Pimbi kwa gharama kwangu mimi hapa. Nitatumia hata 200,000 300,000. Kwani waandishi kitu gani bana, uko hapa saa 6 40 ya kula zinatosha? Sasa tukifika hapa tunakula msosi, tunakunywa, baada ya hapo tunaveshana madini sasa.
Hapo hala.
Mimi hapa, Pimbi hapa, Kubanga hapa. Mimi nitagharamia hii show au ibato mimi nitakuwepo hii. Nimesoma mwezi huu ukiisha, Mungu akipenda.
Panapo majaliwa.
Sawa? Huu mwezi ukiisha, mimi kutumia 200,000 300,000 kwa kumnyosha mtu, tutaongea uchafu wake wote anaofanya.
Kaida. Wakati
Kanyuzi sana.
Juzi ilikuwa fainali za BSS ambapo tumeona mshindi kutoka Kenya, kutoka DRC Congo ndo amefanikiwa kushinda BSS ya mwaka huu, akiwa mshindi wa pili ni Saru Kulwa kutoka Tanzania. Tumeangalia mashindano yalivyokuwa, lakini pia msanii Diamond Platnumz alikuwa kama mgeni rasmi na alitoa tangazo lake pale pale kwenye ukumbi kwamba amevutiwa na wale wasanii ambao wameshika nafasi ya kwanza na ya pili na anataka kuwasaini katika lebo ya mziki ya Wasafi. Bana, umesikia kauli ya Diamond, labda kwa upande wako una kipi cha kuzungumza?
Mwambino nimemsikia. Ila mi bado nitashikilia msimamo wangu. Mimi kama mimi Ding'ano kwamba Mwamba anajaribu sana kutupiga na vitu vizito kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo akiwa saini itakuwa sawa na asivyo saini itakuwa vyema, lakini sidhani kama Mwambino hatawachukua wale watu, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili kuahidi hicho kitu. Sawa. Alafu kwa nini huyu jamaa anapenda sana kujipa ahadi afu atekelezi? Wasanii wale sio wabaya, akiwachukua atatoboa, kama kweli atawachukua. Mimi akiwachukua atatoboa. Sawa? Haswa huyu nani huyu?
Mshindi wa kwanza au wa pili?
Mshindi wa kwanza Mkongomani. Sasa mashindano ya BSS anakuja kushinda Mkongomani. Huyu nani huyu? Suluhu sijui Salu sijui nani sijui.
Sawa.
Yule mtamu. Yule dogo anajua. Kile kipaji, yani kile kipaji kizuri. Sema tu figisu figisu ziliingiana pale kati.
Kwa unataka kusema kwamba
Yule dogo ndo atakuwa ashinde bana, sema tu kwa sababu amempromote sana Diamond, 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 nyimbo zake Diamond, Diamond, Diamond. Kwa hiyo akajiuza na adibu yo yo, ana timu yake. Oh, ana timu yake. Kwa hiyo kama amegawa hapa mafansi wa Kiba na mafansi wa Harmonize. Lakini kama angebalance mchezo, dogo mtamu. Sema tu alibeng sana kwa nani? Kwa Diamond. Lakini sio kwa ubaya, ndio msanii anampenda. Lile modo wake.
Si ndio bana? Kikubwa kura ziende sawa, lakini watu wakaja kupindua mapinduzi, wakampa Mkongomani. Haya, mashindano yanafanyika Tanzania. Bajeti za hapa, kila kitu cha hapa. Mshindi Kongo, kuna vita. Inakuja clean.
Sasa wamevuka mipaka
Imevuka mipaka, wangetuambia sasa. Hao wanafanya vitu vya hovyo kabisa. Wangetuambia blaza, si ndio message ina iko humo. Wangetuambia mapema.
kuliko useme kwamba majaji ndio wamezingua.
Sasa ndio husika Madam Rita, si ndio? Na huyu mzee kujichubua na yule nani mwingine yule? Salama SK. No, sijui mpaka Salama SK sijui. Salama Vipenzi. Nimesoma sijui. Si unaelewa?
Na estukizi.
Lakini mwisho Na siku hizi naye yupo.
Na estukizi.
Wanaongezeka tu. Sasa kama wanaongezeka kwa nini wameshindwa kutupa taarifa kuna Mkongomani? Au labda sasa hivi bana yeye. Sasa hivi mashindano yetu ya BSS au sio bana yamepiga hatua kutoka tumeshapiga sana mechi za ndani au sio bana, sasa hivi tunagonga mechi za nje. Kutakuwa na Wakenya, Wakongomani, wa Burundi, wa Rwanda na Marekani. Wangetuambia sisi hivyo. Lakini mwisho wa siku tumekuja kujua mshindi Mkongomani. Hawajatupa taarifa, hawajatuambia. Taarifa habari kazi yake nini? Vyombo vya habari kazi yake nini? Media kazi yake nini? Sisi tunafanya vitu vya ajabu sometimes. Lazima tuambiane ukweli, ifike mahala tuwe na akili timamu.
Kwa hiyo Dingano utakusema kwamba wewe kwa upande wako unaamini kabisa Salu Kulwa ndo alikuwa anastahili kuwa mshindi wa BSS mwaka huu.
Nimekuambia hivi, yule dogo ndio atakiwa awe mshindi kwa sababu ni Mtanzania. Uzalendo kwanza, na kila siku tunaambiwa tuwe wazalendo, wazalendo.
Tanzania.
Wao viongozi tunawatuambia tuwe wazalendo.
Kwa hiyo Dingano utakusema kwa
Subiri kwanza. Wao ndio watuambia sisi tuwe wazalendo kwenye hii nchi. Au si ndio wao ndo vipaza sauti sana kutuambia sisi wazalendo. Tukisifia vitu vya nje, wazalendo. Juzi hapa BN, uzalendo mwashinda. Sijui Samata uzalendo mwashinda. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku kama walijua kabisa wanabadilisha mfumo wa sasa hivi, haya mashindano yapo kimataifa. Kwa hiyo sasa tunaunganisha nchi ambazo tumepakana nazo haswa za East Africa na Magharibi. Si ndio bana? Kutakuwepo Kongomani yupo, Mgana yupo, Mkenya yupo, Mnigeria yupo. Sio kwa ubaya, ili kupaisha yale mashindano yawe international. Sawa, lakini wametuambia
Bongo Star Search.
Wametuambia Madam Rita, nani Madam Rita, tupe jibu. Ulishatupazia sauti kwamba safari hii mashindano yetu yapo kimataifa, kwa hiyo tunaweka nchi tofauti. Wewe mzee wa kujichubua Master J, ulishatuambia sisi kwamba safari hii mashindano yapo kimataifa international, kwa hiyo tunachukua nchi tofauti. Salama mzee wa vipensi au sio bana, mzee wa mkasi, ulituambia kwamba safari hii tunaongeza watu kutoka mabara tofauti, nchi tofauti, tuwalete kwenye nchi yetu tupate ladha tofauti tofauti, yaani tupate ladha tofauti tofauti. Walituambia mambo ya hovyo kabisa yanafanyika. Tukiongea tunakaa tunaongea sana na tutaongea sana mpaka akili wakae. Mungetupa taarifa mapema kwamba sasa hivi mashindano haya tunaungana na wenzetu wa nchi tofauti tofauti, tungeelewa. Mimi jana ndo nakuja kuona Mkongo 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 Mkongo. Hasa nashindaje Mkongo? Sisi tuko sawa sisi? Ndio ile nani, ndio ya Jux yale, ile nyimbo yake ilimshirikisha Mwambino, nyimbo gani ile? Nyimbo ambaye Mwamba amechukua collab bora tuzo, alafu mwenye nyimbo hajapata tuzo. Nyimbo gani? Ndio Enjoy. Enjoy. Enjoy nyimbo ya nani?
Jux na Diamond.
Nyimbo ya nani?
Ya Jux.
Amemshirikisha nani?
Diamond.
Mwambino eh? Haya, kwa nini tuzo mpata Mwambino alafu Jux hajapata tuzo? Hivi sisi tuko sawa sisi? Nyimbo ya Jux. Acha tuwe njo kiritititi, si ndio? Kamshirikisha Mwambino. Usiku wa tuzo Mwambino kapewa tuzo kolabo bora. Alafu wewe mwenye nyimbo huna tuzo. Tuko sahihi sisi?
Kwa nyimbo ya Diamond. Maanisha hivyo, unaona hiyo.
Wao wamemaanisha nyimbo ya Diamond. Kama nyimbo ya Diamond sawa. Lakini kama nyimbo ya Jux, tukae chini tujitafakari tunaenda wapi? Mbona mama ameshatupa uhuru wa kila kitu kufanya kwa wakati? Mbona tunalopoka lopoka sana vitu ambavyo havipo? Mnatuleteaje si Mkongo? Yaani nyinyi mmeshindwa kumchukua mzalendo mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, mmeenda kumpa tuzo Mkongo. Inakuja clean.
Na Mondi naye kawadanganya atawasaini Wasafi.
Na Mwambino naye kaja na status yake anataka kuwasaini. Anataka kumsaini Mkongo.
Wasafi kwa na msanii wa kimataifa kutoka nje ya nchi.
Labda mshikaji atatuletea Mkongo ule unga ule, labda atakuja kutuuzia. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Mmesoma sio? Lazima tuambiane ukweli. BSS mwatakiwa mtuombe samani sisi mafans.
Kwa mwaka huu wamebuki.
Sana, pakubwa mno.
Na Mondi akaenda
Wanatakiwa watuombe samani BSS. Si ndio bana? Watuombe samani tena sana pakubwa mno. Mmesoma sio? Mimi naomba tuombe samani kwa sababu sisi tunapoteza usiku wetu, hatulali, mabando yetu yanaisha, watu wote Mkongo. Sio kwa ubaya.
Lakini tunahitaji Mkongo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo meneja ulitaka uzalendo kwanza.
BSS. Uzalendo kwanza, kabla uzalendo kwanza wangetupa taarifa top level. Bana, safari hii kuna Mkongomani, kuna Mkenya. Tunaweka ladha tofauti, you know what I'm saying? Tunasema yes, tunapiga kura. Na mimi nampigaje kura mimi Mkongo wakati Mtanzania yupo? Nampiga kura, nampigaje mimi kura Mkenya wakati Mtanzania yupo?
Hata kama Mkongo na uwezo
Hata kama afanye nini?
Hata kama Mtanzania mwenzako hawezi kuimba.
hawezi.
Mbona Harmonize alikuwa hajui kuimba, sasa hivi anajua kuimba.
Kwa hiyo unataka wabebwe.
Studio tu. Producer kazi yake nini? Kubebwa vipi? Harmonize alibebwa.
Unataka kwamba eti kwa sababu ni Mtanzania basi abebwe kwa sababu ni Mtanzania.
Harmonize alibebwa. Kayumba alibebwa.
Performance, uwezo wake.
Harmonize alibebwa.
Uwezo wake.
Harmonize.
Harmonize wakati wake sio ule.
Basi na huu ni wakati wa uzalendo.
Hata kama
Tuzo kumpa Mkongo fake tuzo.
hiyo kwako haijakaa sawa.
Wanatakiwa wampe tuzo na dogo basi, kama ndio hivyo, wa balance mchezo ili wa balance maneno. Tofauti na hapo tutapata sauti sana. Haiwezekani. Tuzo basi wangepata mbele kama ile Saido akapewa na Mayele. Walibalance mchezo kwamba hapa tukimpa Mayele hapa, hii Simba, hii Yanga. Hao wote majanti. Kupunguza clash ya maneno, pressure ya maneno, tuwape wote tuzo. Kulikuwa na maneno.
Au kama Mpole na Mayele.
Mpole na Mayele wote walipata tuzo.
Hawakupata tuzo.
Maneno sijui. Kwa nini huyu Salwa hawajampa tuzo au kwa sababu ameimba nyimbo nyingi za Mwambino? Hii chuki binafsi sasa. Kwa hiyo kama yeye limodo wake Mwambino, shida.
Lakini
Kwa hiyo kama Chasambi alivyosema limodo wangu mimi nampenda nini kwa Yanga, Max, shida. Alivyofungwa mmemchamba mtoto wa watu. Kinjida alivyosema kwamba bana mimi limodo wangu Jason Jobu, shida. BSS tuombeni samani tafadhali. Tujue huyu Mkongo katokea wapi, njia ipi na nani kamleta Mkongo hapa. Na vibali tuvijue. Hamwezi kutuletea watu wana vibali hapa. Lazima hapa watu waingilie kati. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Unajua hii ndio imenikumbusha ile ya under 20 Afrikoni, au sio bana? Walishinda kule Kongo walimchezesha Kijeba. Mwisho wa siku Nape na huyo kipindi kile waziri wa michezo alifanikisha, na sisi tukaenda kucheza Africon. Ndio haya sasa. Haiwezekani Mkongomani anapata nafasi kwenye nchi yetu.
yes bwana meneja, nashukuru kwa time yako, tumeongea mengi zaidi. Labda pengine kwa kumalizia, nini ambacho ungependa kumalizia kwa kuwatakia nini mashabiki zako?
Kwanza tuwaombee watu wote ambao wanafunga. Pili, tusameheane kwenye huu mwezi.
Yeah.
Tatu, tuache zinaha. Nne, tuache club. Tano, tuache Snapchat. Mtoto wa kiume huwezi kutumia Snapchat. Sawa? Tano, lazima wasanii wetu wabadilike kutokana na huu mwezi unavyoenda. Alafu kuna hapa juzi kati hapa nimemsikia kuna jamaa mmoja ana nadhani ile pesa yake fake. Ana dola ngapi? Dola 200,000 eh? South Africa yule. Hivi unajua dola 200,000 sana bei gani?
Pesa ndefu.
Eh?
Pesa ndefu.
Zaidi ya milioni 200 na uchafu. Au nakosea?
Kitu kama hicho.
Si ndio? Dola 200,000. Kama milioni 290 70 kwenda mbele na uchafu. Yaani 300 kasoro hivi. You know what I'm saying? Anakuja kusema kwamba anataka aweke shindano la BN na Mbosso. Yule jamaa ni Mtanzania au Mkenya?
Nani?
Huyo jamaa aliweka hela.
Sijamfuatia sana.
Yule naye labda amekula vitu vya South Africa vimembangua. Umesoma? Yaani wewe umweke Mbosso hapa, umweke BN hapa. Yaani hata kuku yani wewe Mbosso mweke hapa, BN mweke hapa. Mchukue bata ushungi ule. Mrushe chwe, anaenda wapi? Yaani kuna vitu vingine tunapambanisha vya hovyo kabisa.
Hapo
Kama nyinyi mnataka kumpa kiki Mbosso, kuna kiki za kumpa. Mbosso hawezi kuingia maji ya BN.
we
Nakwambia hicho. Mama angu mzika.
kwamba Bien ni hatari.
Msaka tuongee vitu vya ajabu hapa.
Maji mazito Bien.
BN kwanza ni msanii mkubwa. BN anaimba mziki, Mbosso iko wapi? Eh? Nyimbo mnafananisha vitu vya ajabu ajabu nyie. Mbosso mwanamuziki mzuri kwa nafasi yake, simkatae. Mi fans wake toka yuko Moto Bendi. Lakini mimi ukija kumweka hapa eti kumcompare BN na Mbosso eti kwa live, ah wewe tafadhali bwana wewe bwana.
Wanakuambia Mbosso ni hatari zaidi kwenye live.
Nakwambia hivi, mimi maswali ya kipuuzi puuzi mkauliza watu wa Kariakoo shakula gongo juani. Sawa sijui. Hata yule jamaa alivyotuma ile clip yake nini sijui eti nimeweka dola 200 sijui dola 200,000 sijui eti Mbosso na BN. Ndugu yangu, atamtafuna huyu kijana wenu, atampeleka Kenya afu BN akaja Tanzania.
Utakusema kwamba Mbosso ni mtoto mno kwa Bien.
Mbosso ni mtoto kiumri, Mbosso ni mtoto kimziki, Mbosso ni mtoto hadi kimafanikio kwa BN. Lazima tuongee kweli bana. Mbosso ni mwanamuziki mzuri. Sawa. Kumbuka Mbosso amevutwa na Slay. Enoch Inonga sijui na kinani sio amevutwa na Slay. Sawa bana. Na yule Beka amevutwa na Slay kipindi kwa Moto Bendi. Aslay ndo akawa coach hawa.
Hadi Enoch Inonga ndani.
Enonga Kinonga sijui Enoki Sibela huyo. Lakini Aslay akawa kocha wa watoto, akawaweka sehemu moja, wakawa wanatoa vitu vizuri. Mbosso ni mzuri kwenye live, sikatai.
Umeelewa? Lakini kumcompare na Bien, unanivunjia heshima brother.
Unataka kusema kitanzania hapa Bongo hapa ni nani ambaye anaweza akamkalisha Bien kama ikiwekwa hiyo pesa, kama Mbosso anamweka pembeni?
Alikiba.
Eh?
Alikiba. Wewe unafikiri Alikiba angepata nafasi ile siku usiku wa Trace?
Alikiba huyo ambaye
Kwa hiyo unafikiri walimfanya figisu Alikiba kwani hawajui kingetoka kitu gani? Walijua Alikiba hapa akiingia ndo Afrika mzima unamwangalia yana trend yeye. Wewe Alikiba kwenye live mbaya wewe. Wewe vipi wewe?
Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Master J.
Mchukue ya. Muamshe asubuhi mwekee keyboard pale aimbe live, alafu achukue jamaa zao lemba. Umeona kuna watu wameimba live. Sauti zinapishana. Sijajua kwa sababu ya bichi upepo, mimi sikujua. Lakini mambo ya ajabu yamefanyika pale ndani siku lile.
Sauti zime
Harmonize peke yake ndo amekuja ile yaani Harmonize ndo amekuja yaani yeye ndo amekuja kuwa mkombozi.
kwa sauti kwa inapea.
Na Harmonize amekuwa mkombozi kwa sababu ya Single Again au sababu na ile Zanzibar na kuanguka anguka kwake kule. Yes, trust your mind walipenda kwa yes. Thank you. Umeelewa sijui? Lakini sasa watu wewe umeona usanii wako uliopiga show.
Je, ukimweka
Wewe, shida tano, shida tano, shida tupo. Oya, nisikilize. Kama hujui kuimba live, omba basi Trace niwekeni CD mimi nimwage manyanga hapo. Watakuwekea.
nani bwana unamsema Mario Ding'ano.
Kama leo kanifelisha pakubwa mno. Tena katika mwanamuziki ambaye amenifelisha ile usiku wa Trace, mwanangu Mario.
Eh?
Bien ndo amekuja kumvalisha kofia usoni kwamba dogo ninakuvulia jazi yako. Mama yangu nakwambia kwa mara ya kwanza Mario humeniangusha juzi usiku wa Trace.
Kamvalisha kofia, kamvalisha kofia au kamdhalilisha?
Kamvalisha miwani, ilishashuka miwani kabisa, watu wanaokota. Bien nikaja pale kainuka, tunajua zile yule mwamba mbaya na simuona jinsi alivyopita. Na ndio maana amepewa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki na Kati. Alafu mmempa dakika 2 kuperform. Wakosa hii Trace. Alafu Kindandendela dakika 10. Kimbampesa dakika 1. Kimbadiladila dakika 0. Mtafsiri hiyo kitu. Lakini mwisho wa siku Bien na Mbosso tusitaki kumfananisha bata na kuku.
Basi.
Sawa, sawa. Mbosso mtamu. Mimi shabiki yake unajua Mbosso. Tena safari hii mara mwisho ameniua na goma moja hapa na Darasa. Achana ile nini sijui bana. Ngoma hii ya Darasa hii I'm looking for love sijui inaitwa sijui. Wewe umeona Mbosso anavolalamika huko ndani, kamtafuna Darasa, kamchakacha chakacha, kamtupa Wasafi huko. Nenda wewe Wasafi, mimi naondoka. Wewe unacheza na Mbosso. Kamchukua Darasa kampeleka Wasafi, yeye kaondoka kaenda kwa Darasa. Wewe yule dogo achana naye. Lakini tusimfananishe na vitu ambavyo haviwezekani.
Kwa kusema kama Mbosso ni msanii wa studio.
Okay, yani sasa leo hii uniambia Alikiba Diamond, nani anajua live? Kwa hiyo nikimwambia Alikiba anajua live, utaanza kuongea hapa, si ndio? Diamond anajua kuongea live. Diamond kupiga live band hawezi. Hiyo yeye mwenyewe anafahamu.
Je,
Yeye na Zuchu wake inafahamika.
Harmonize na Alikiba?
Harmonize mbaya. Harmonize anatoka uchafuni mwaka wake wa kwanza anamuita Kikwete Mlimani City, Corona iko ndani, Makonde moja vichwa 500. Mwacho kifanya mle ndani.
Kwa Alikiba kwa live kwa
Nisikilize kwanza. Toka kwa yao. Tunakuja kwanza kwa huyu bosi wangu.
Harmonize.
Mwaka wake wa kwanza anatoa albamu yake inaitwaje ile? Hebu nisaidie kidogo Kiingereza kile. Amehitaji albamu yake ya kwanza.
Ile Afroeast.
Afro East eh? Makonde moja vichwa 500. Mlimani City Corona ndani. Haikuchafuka. Zilipigwa ngeli mle ndani mwanzo mwenga. Albamu ina ngeli tupu. Ndio msanii wa kwanza Tanzania ikutoa albamu ya kwanza na Kiingereza na ikaondoka. Uongo?
Kwa kweli Alikiba anasubiri kwa Harmonize.
Wapi? Mimi mwenyewe Harmonize boss wangu, lakini kwa live Alikiba mwezi. Lazima tuambiane ukweli bana. Diamond hawezi au tena Mwambino ndo hajui kabisa.
Eh?
Mwambino live utamchosha. Mpe CD Mwambino, ataruka hapa na angani atashuka chini.
Kwa hiyo wasijichanganye kumweka jukwaa moja Mbosso na Bien wa Kenya.
Na ndio maana yule ameitwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu ya nini? Melody na live. Yaani kwenye live huku Alikiba hana mpinzani. Kuna vitu vingine huku akina Harmonize, unaona kama Harmonize, Alikiba kampita vitu vingi hasa kwenye kuandika. Sawa? Diamond, si ndio bana? Harmonize, Diamond amempita sehemu nyingi sana kwenye kuandika kwa sababu mziki wa Harmonize, si ndio bana? Ni mziki ambaye unapenya kwenye mioyo na nafsi.
Unaingia
Hadi shetani mwenyewe anasikiza mziki wa Harmonize. Unafahamu swala hilo? Yaani shetani anakaa na play. Anasikiza raha. Yaani shetani anasema furaha yangu ni yaani yule nana netu watu wa yule akienda kwenye gengi pale.
Israeli.
Akienda kwenye gengi pale, akifika akisikia furaha yangu ni wewe, anaondoka zake.
Anaondoka.
Anaenda kwa watu wengine kwanza. Lazima tuambiane ukweli, lakini kwa live Mwambino Alikiba hamwezi, Harmonize mwenyewe Alikiba hamwezi kwa live.
Bwana
Japo kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa wa kuimba live, lakini hatafika hizo level za yo, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo pale Alikiba usiku wa Trace, kama angeimba mule ndani, Trace mzima ingempa Alikiba, hata tuzo angepewa ya performance bora.
manager, shukrani sana.
Imeisha hiyo mwanangu.
Asante.
Pamoja.